Kimoja kinaonyesha wiki, vingine vina majibu tofauti tofauti. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akakata tamaa kutokana na majibu anayoyapata, anaweza akakata tamaa. Sasa ukikata tamaa, sisi hatuna njia nyingine. Njia iliyokuwepo ni kuendelea kupambania afya yako kwa muda wote ule ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ni vyema tukalijua hilo na tukalizingatia hilo. Jambo la pili, ukitizama ufanisi wa dawa za wenzetu na ufanisi wa dawa yetu ni vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti kabisa, ni mbingu na ardhi. Ukubali ndio hivyo, ukatae ndio hivyo. Kwa sababu mimi na marafiki wengi sana wanaotumia ARV. Najua hali zao jinsi zilivyo. Najua dhiki wanazopata. Nina marafiki wengi wanatumia dawa ya T.R.Msigwa ambayo naotengeneza mimi T.R.Msigwa. Naona tija wanaoipata. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, mkubwa wangu mmoja yuko Simanjiro. Alipotea, sijui kilichompoteza nini, lakini naamini labda alikuwa anatafuta ufumbuzi katika njia zingine, lakini bahati mbaya hakufanikiwa. Akanambia, Msigwa bwana, mstari unasumbua. Kwa mujibu wa kauli yake alikuwa anatembea hatua 100, anachoka sana na hawezi kutembea. Na hapo alikuwa anakula zile dawa za wenzetu. Lakini baada ya muda kuanza kutumia dawa yetu hii tuliyoitoa sasa, na juzi kanitumia kipimo chake, nimefarijika sana. Nimefarijika sana, nimemshukuru Mungu sana. Lakini ananiambia sasa hivi natembea kilomita 3. Tafsiri yake tumerudisha uhai wake, yani tumesaidia uhai wake kuwa madhubuti zaidi, au tumesaidia afya yake kuwa madhubuti zaidi. Haya tumeyafanya kwa sababu yeye hakukata tamaa. Na kutafiti ni kutafuta, hatuchoki kutafuta. Leo nipo Kigoma, nipo Kigoma, nipo Kigoma, nipo Kigoma. Gharama ninazotumia Kigoma kwa kweli ni gharama kubwa sana, ni gharama kubwa mno, kwa sababu natoka mjini kwenda kijijini natumia saa 1 na dakika 2 3 au 5 kwa mwendo wa wastani, kwa maana spidi 40.